Mchezo wa mapema Mtibwa Sugar ulikuwa unacheza dhidi ya Geita Gold. Steve Nzigamasabo Mrundi huyu, ndugu yake na Saido alifunga bao la mapema dakika ya 27 kabla ya Mayanja Malulu kuja kuandika bao dakika ya 76, huyu Mganda, ambao wote wakaipatia ushindi wa pointi 3 Mtibwa Sugar ambao walikuwa wanapepetana dhidi ya Geita Gold. Mtibwa Sugar wamekuwa katika kiwango kizuri siku za hivi karibuni. Siri ya mafanikio ni nini na vipi kuelekea mchezo unaokuja? Wanakwenda kucheza na wana Super Nkurukumbi Kagera Sukari. Thobias Kifaru ni afisa habari wa kikosi cha Katamiwa Mtibwa Sugar.
Mchezo ni kama fainali. Takumbuka tuko kwenye nafasi mbaya katika msimamo wa ligi kuu ya NBC hapa nchini. Hatuko vizuri sana. Timu kongwe hii ambayo imefanya makubwa kwenye ardhi ya dunia. Lakini yote kwa yote tumejipanga kwamba tunasalia kwenye ligi, na kama unavyoona ligi inakwenda ukingoni hivi sasa. Tunahitaji kupata matokeo kwa nguvu kubwa sana. Toka tuanze mzunguko wa pili tunasema tumevuna pointi 7 kati ya michezo mitatu. Hii inamaanisha kwamba tuna lengo zuri kuhakikisha Mtibwa tunaepukana kukalia nafasi za mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Jana tuliwafundisha soka Geita, pamoja na kwamba amesheheni nyota wengi ambao walipata kutamba kwenye soka ya Tanzania. Jana alishindwa kuhimili kasi ya vijana wa Katamiwa, aliweza kuruhusu magoli mawili, magoli ambayo yalifungwa kipindi cha kwanza, Steven akifunga goli la kwanza na lile la pili likikwamishwa kipindi cha pili na Bryson Mayanja. Kwa hiyo ushindi magoli mawili kwetu unazidi kutufanya tuimarike sana. Hii timu kubwa sana kaka, na ukiangalia ligi inakwenda sasa mzunguko wa pili, lazima tukae chini tuone namna gani tunafanya jitihada kuibakiza timu kwenye ligi ya NBC. Na uangalie kwamba miaka minne ambayo tujafanya vizuri ilipelekea kutokuwa na uwanja nyumbani. Sasa uwanja umeboreshwa, uwanja umeruhusiwa kutumika kwa ajili ya michezo ya ligi. Atakayekuja kaka kwenye mashamba ya miwa, kama yuko mbali mwambie abaki tu atoe pointi zije kwa Mtibwa, maana huku hatoki salama kaka, lazima afungwe tu.